Nimewaita kwa tukio moja la msingi. Tukio hili ni la kuunganishwa kwa benki ya TPB na TIB Corporate. Kama mnavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha mashirika na taasisi zake kiutendaji kwa lengo moja tu kubwa la kuhakikisha kwamba taasisi na mashirika haya yanakuwa na ufanisi na tunapunguza gharama kadri inavyowezekana. Kwa mamlaka ambayo nimepewa chini ya kifungu namba 10 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya msajili wa hazina sura ya 370, ninaomba niwatangazie benki ya TPB na TIB Corporate zinaungana rasmi kuanzia leo tarehe 1 Juni 2020. Aidha, uamuzi huu ambao tunaofanya sisi serikali umeridhiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa sheria ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 kwa kutumia kifungu kile kidogo cha 30 cha sheria hiyo. Hivyo benki ya TPB itachukua mali pamoja na madeni ya TIB Corporate kuanzia leo. Ninarudia, kwa hatua hii tuliofikia ya awali, benki ya TPB inachukua mali na madeni yote ya benki iliyokuwa TIB Corporate kuanzia leo. Serikali imechukua uamuzi huu kwa lengo la kuboresha utendaji wa taasisi zake za fedha ambazo inazimiliki ili kuwa na benki moja imara ya biashara. Lengo, tunahitaji kuwa na benki moja imara ya biashara. Aidha, muungano huu unatarajiwa kuleta mageuzi makubwa ya kiutendaji, kimifumo, kimuundo na taswira ya benki mpya, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba inaweza kushindana ipasavyo kwenye sekta ya fedha. Serikali inapenda kutangazia umma kuwa itaendelea kuhakikisha utendaji wa benki zote za kwake unaimarika na masilahi ya wateja na wale wenye amana kwenye benki hizi yanalindwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kwa taarifa hii, wateja wote ambao sasa wapo kama ni wateja wa Tanzania TPB, zamani ilikuwa inaitwa Tanzania Postal Bank, watu wengi wanaifahamu hivyo, na wale wateja wa TIB Corporate wataendelea kuhudumiwa kwenye matawi yao ya hivi sasa hadi watavyotaarifiwa vinginevyo. Hivyo serikali inapenda kuhakikishia umma kwa namna yoyote ile huduma za kibenki hazitaathirika kwa maamuzi haya tunayochukua leo, na badala yake yataimarika zaidi. Uamuzi huu unahitimisha azma ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuwa na benki moja mahususi ya biashara ya serikali ambayo ni imara na yenye ufanisi. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono, dhamira na uongozi thabiti unaolenga kuimarisha utendaji wa mashirika na taasisi za umma zikiwemo benki za serikali. Nakumbuka mwaka 2018 Mei tuliunganisha Twiga, August tukaunganisha Tanzania Women Bank ikaenda Tanzania Postal Bank. Kwa mabenki hayo yote hakuna aliyopoteza kazi, na vivyo hivyo kwa maunganiko huu hakuna atakayepoteza kazi. Kwa hiyo wafanyakazi wawe na uhakika kabisa kwamba Ajira zao hazitateteleka na serikali itahakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye hii benki mpya kadri mahitaji yanavyohitaji. Wao walikuwa na takribani bilioni 657 kama mali yao, kama mali zao. Kwa hiyo huyu aliyokuja ana mwenyewe ameongeza kufika trilioni 1. Unaweza kuona muunganiko jinsi unavyoleta tija, kwa maana wateja, zile amana za wateja deposits zinafika bilioni 700, bilioni 700 kutoka bilioni zaidi ya 410 hivi za Tanzania Post Bank. So unaweza kuona huu muunganiko jinsi unavyoongeza wigo wa wateja na kuimarisha mtaji wa hii benki, na ndio lengo letu hasa.